Kwambia kwamba mchuzi wa mbwa unywa asubuhi.
Eh, twende.
Twende bana. Haya. Mbona wewe unakuaje lakini wewe jamaa? Gonga mimi. Unaona umeniwahi sasa.
Tulia basi.
Si mimi ndo nagonga ndo zamu yangu.
Ndio.
Be.
Siku hizi umekuwa mzito.
Sasa na uzito gani hapo?
Hapana. Lakini wife, nakumbuka kuna siku ulitaka kuniambia kuhusu ile hela.
Ah. Ile hela. Unajua baby, hiyo hela ni siku kadhaa sasa zimepita. Nilikuwa katika mizunguko yangu, nikawa nimeiokota. Nikaja nayo mpaka hapa nyumbani. Sasa ilikuwa hivi.
5,000? Kwa utawaumu sana dondosha hela.
Ndio maana ile siku nilikuta naitafuta hiyo hiyo hela.
Sawa. Alafu mbona humu ndani pamekuwa sana?
Hamna, dada alikuwa anaandaa hapo. Labda nimuulize. Dada! Dada! Nakuomba mara moja.
Abe dada.
Vipi, chakula bado?
Ndio nilikuwa namalizia.
Fanya basi ulete chakula tule. Njaa inauma sana. Na wengine wako wapi? Kawaite, tule chakula cha pamoja.
Sasa vile ya kule mpaka mtafute, sio?
Jambo afande.
Mbona mnagonga mageti ya watu bila heshima?
Ah, samahani sana mzee wangu. Kidogo tumepita pale ambapo anauza heshima. Tumekuta maduka yamefunga. Unaweza ukapigwa hapo sio kwako. Samahani sana afande. Kijana mzuri sana.
Acha mpaka kufunga.
Na sio tu. Ah. Afande, shikamoo.
Marahaba.
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Tena leta viti hapo.
Ana katoto. Mziba. Subiria sasa.
Oh, yeah. Mtoto. Ah.
Ah. Achana watoto.
Mwanangu. Mishe zinaenda lakini.
Nyama mwanangu.
Ah, sema nini mwana?
Juzi mwanangu, kuna maeneo nilikuwa napita ile njia ya kwenda kule kisimani kule juu. Si nikakuta kuna mdada fulani hivi wadau wanamletea maelekezo ambayo sio poa. Ah, nikasema ngoja niingilie, maana nilisikia makelele nini, nikaingilia pale. Nafika pale, nafika yule msista namkuta pale yupo peke yake. Sielewi hata sijui alikuwa na mishe gani pale. Unaona, sijui kuna wadau walikuwa wanataka kumfanyia maelekezo ambayo sio poa, si unajua. Nimekaa naye pale kama sekunde ngapi, kuna mshikaji akatokea. Yule jamaa sijui ni mshikaji wake, amekaa kijeda jeda hivi, sema ni Zuchu tu, mimi naamini unamudu. Unaona mshikaji alipotokea pale nini, akafika pale akaleta zeshen, si unajua. Akanizingua nini, mara akanipush. Ah, akasema fresh, mimi ngoja nipite, maana mimi nilikuwa lengo langu ni kutoa msaada tu. Unaona? Kwa hiyo mwanangu, yule mshikaji yule naisa tukutana siku nyingine. Patachimbika mwanangu.
Huyo jamaa yukoje?
Amekaa kijeda jeda hivi yani.
Mbona mimi namudu?
Unampata?
Nampata. Amevaa kakofia fulani hivi.
Eh.
Nampata, nammanya kabisa yani.
Wewe unamudu.
Namudu. Mbona huu mwili unauonaje huu?
Unamuweza. Sema kura, ongeza kura chuma. Sema sio mbaya. Tutaishi naye. Sawa.
Haina noma, tuamke twende.
Kwa hiyo tukamtegeshea yule sister, maana mara nyingi huwa anapita pale anaenda kupata maji, afu hii ni mida yake hii. Tukamtegeshee, kitokea amepita tutamuuliza.
Haina noma, changamka twende.
Kitokea hajapita tutamdaka siku nyingine.
Yule jamaa mimi nampata, yani yule ni mchumba kiduchu.
Sema kweli.
Jeshini nimeenda mwanangu. Hivyo unanichukuliaje mimi? Acha twende.
Kwa brother.
Naam, naam.
Eh, umefika wakati.
Oh. Tunafika wakati mwafaka.
Umezaliwa pazuri shemeji yangu.
Awese nyewe sana na nyakati. Sio tuna sisi wazamuli.
Sasa karibu sana. Mzaliwa.
Mbona sioni sani?
Kamlete chakula.
Au na shemeji yangu naweza kukubali shemeji wako kama hivi kunizingatia. Ah, uchezaji mbali shemeji yangu.
Acha wewe.
Sababu zangu sasa hivi kama unaona nini? Unaona tabasamu na kutosha. Dogo vipi?
Haya bana.
Yes.
Kwema? Umetulia hapo au sio? Cha mtume hiki sio tena. Songesha basi.
Nampambia chakula jamani.
Rudisha ameomba.
Tanzania tumboni mumo.
Sasa dogo vipi bwana?
Ah, shwari nazo.
Vipi ulikuwa kwenye mission?
Sasa ona mizunguzungu ya vijana sasa hivi mtaani mtaani kwa nini? Cheki na wao wote. Au mimi na wangu wali.
Au shemeji yangu umepata mchumba huko?
Ah, bado sana sasa hivi. Sasa hivi bado. Tena kutoka kwanza miaka 30 ukisha miaka 30 bado sana.
Afande umejamba. Yako tunayajua. Huyu akijamba mimi najua la huyu. Ili baba ni jipya. Bomu jipya baba.
Jana. Zungumza leo kweta.
Samahani. Samahani sana. Ah, shida ni chumba. Tumeelekezwa kwa unaitwa mzee wa umbea. Ah, wewe star.
Anakelele.
Yes, star huyo amejulikana. Anasema ni kelele sana.
Kamdomo.
Kamdomo. Sasa mzee wangu, shida yetu ni chumba. Na tunajua hapa lazima tukipate. Lazima tukipate. Na tunatoa mia za hiyo. Mitatu. Si ndio? Nakusikiliza baba.
Chumba kipo. Lakini wapeni masharti.
Mpaka kisha miaka 30 huko.
Ah, 30 kweli.
Yeah. Soma vitu havina vyeti.
Tuambizane kweli bwana.
Ah, Sijali brother. Umekaa vizuri. Unaona sana.
Mwenyewe.
I say. Nakumbuka mama ndio ananipikia ali, see brother. Anipeleka. Alikuwa anasema amri paka muoge.
Nilikuwa najua hiyo. Na nilikupiga sana. Oga kwanza.
Ah, unipiga brother. Kama unipiga, au unigongesha sasa.
Ndio hivyo.
Ah.
Sasa sana mimi tumbo langu. Imetosha bwana.
Sema ni shemeji? Ah. Anajitahidi sana sasa. Swala kupika?
Yuko vizuri.
Yuko anajitahidi sana.
Ni kweli.
Wala leo umetulia.
Wali uko vizuri sana.
Ah, umetulia leo. Mchele wapi? Wa Mbeya nini? Au Njombe?
Huwa Njombe.
Vipi shemu wakuongeze?
Ah, shemeji taratibu.
Sharti langu la kwanza, kwenda chooni mara moja kwa wiki.
Ah, we. We.
Sharti langu la pili, hakuna kusema sema hapo hivyo. Sema sema mate hapa hamna. Sharti langu la tatu, mnapoenda kuoga mnasugua hapo miguu yenu na hata hapo ndani mnaingia bafuni.
Unakubalije? Unakubalije? Kabisa unakubali kwani kwenda chooni. Sikiliza nikwambie. Tumezunguka mno kutafuta vyumba hatujapata. Ni kweli, ila unaambiwa nyumba ni choo. Ndio kwa mara moja kwa amesema kwa mara moja kwa siku.
Ukitaji tu. Ah, tuongeze sasa hivi. Acha mezani sasa.
Ah, shemu si tuliendeleze.
Ah. Ah, hapa niko huru sasa.
Umetosha shemeji yangu.
Hapa?
Amesema kwa wiki, si ndio mzee? Kwa wiki mara moja? Hatutoboi. Tupunguzie mzee. Wewe ungeweza?
Kama mko tayari, waonyeshe chumba.
Ah, mzee wangu. Mimi mzee nipo tayari.
Tena
Be.
Nini sasa? Hebu acha kwanza mzee wangu kutoa maamuzi sasa.
Tulia.
Nini?
Kumbuka tulivyoteseka. Nakumbuka umesema umesema tofali.
Kweli?
Haya.
Oh.
Waonyesha chumba.
Japo sijapenda.
Mnifuate.
Tu.
Hivi nyie vipi? Ah. Si muingie muangalie.
Angalie tutapigwa.
Muingie muangalie kitu ale.
Sabato gani? Utabomoa mlango iko ukoje ndema yu.
Hivi nyie ndo kitu aleta au mmekuja kuangalia chumba? Wewe kaka, hebu rudishe jamani.
Tunaenda.
Mjomba! Mjomba! Ona ile kaka.
Aumu. Tena amechana.
Yes, hello. Mambo. Mimi niko poa, sijui wewe. Wapi?
Hapana baby, labda ingekuwa sasa hivi maana mume wangu ametoka. Kwa baadaye atakuwa amerudi. Basi sawa. Nikitaka kutoka nitakwambia. Basi sawa, umeniletea zawadi zangu lakini. Basi sawa, usijali. Haya. Ngoja nijiandae, nikitoka tu nakwambia baby. Sawa? Basi sawa. Hamna, namba yake sina, labda nitumie. Basi sawa, wewe nitumie, nikimaliza tu mimi nampigia na nipata chapu. Okay, sawa. Hamna, shida, labda nitumie. Basi sawa, wewe nitumie.
Ehe, mzee wewe. Amechana mkoti.
Hela ya kodi mwezi mmoja.
Wameiba mjomba karanga humu ndani.
Wewe, je, karanga zangu unapeleka wapi? Achana mambo karanga mzee, mkoti una bei sana.
Hamna. Yaani mkoti.
Rudisha ndani. Ona.
Umeona? Umeona mwanangu?
Binti yako amechana mkoti wetu mzee.
Sasa mwezi mmoja tunaikata. Tumemaliza.
Nasema rudisha karanga zangu ndani.
Na?
Rudisha karanga zangu ndani.
Sasa hii ni karanga tu ambayo tukikula shambani kwetu tunakata hapo.
Mjomba, usipangishe waenda wazimu kama hawa.
Wewe acha kelele wewe, mchanga mdomo zangu ndani.
Kelele gani? Tokeni hapa.
Bi kwani nitafuna hata nini mzee?
Rudisha karanga ndani. Iko rudisha.
Leta hizo karanga.
Mbona uchungu na hizi karanga
Rudisha.
Kwani zako?
zinakuhusu?
Si zako.
Jana. Rudisha. Rudisha karanga ndani.
Nisiporudisha.
Rudisha ndani karanga.
Hizi hapa. Lazima rudisha.
Nyingine wewe unakula vyako.
Yaani unajua nilikuwa nakutania.
Binti tafuta hela. Tafuta hela binti. Hiyo leo.
Lakini baba, samahani. Kuhusu hapa tunafanyaje? Mimi nipiga banzi tu kwenye karanga. Je, hapa tuzungumze kwanza na yeye. Tuzungumze baba.
Achana mambo ya kutania kwa mtoto.
Ni hapa. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wewe unamfahamu?
Simfahamu. Umemtoa wapi kwani?
Mtu kwenye maua hapo anajificha ficha kama kibaka yani. Eh?
Mi simfahamu huyu.
Niachie mimi. Najua jinsi ya kuishi na hawa watu. Oya. Unatokea wapi? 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 Tena. Tena.
Chumba tumepata. Chumba hii tumepata. Kwa ubebe.
Wewe hapa cha muhimu poa pole tu. Haya.
Mtoto, hivi katoto kakoko ka mwisho mwisho.
Twende wewe. Mbe mboga.
Mtoto wa jioni huyo.
Mjomba, hivyo ni wapangaji kweli ama?
Kidogo. Ngoja waje tuone.
Vijana watoto wazuri wote ni malaika. Malaika wenyewe si ndo hawa sasa.
Wako vizuri mwanangu. Wako vizuri sana mwanangu. Sasa
Hakika.
Habari zenu?
Ah, ni nzuri.
Samahani kaka, siku ile sikukushukuru.
Ah, asante kushukuru.
Baada ya kuniokoa katika ule msakata wa kweli. Asante sana kwa kunisaidia. Mama, huyu ndo yule kijana niliyokuambia aliniokoa kwa wale vijana waliotaka kunibaka kule msituni.
Ah, ndo huyu?
Ndo huyu.
Sawa. Asante kijana kwa msaada wako.
Ah, asante kushukuru. Ah, sister, nadhani ile siku tuliachana kwenye wakati ambao hakukuwa na maelewano mazuri, kwa sababu alipofika yule jamaa ni kama vile alitengeneza mazingira fulani ya ugomvi. So sijajua mpoje na yule jamaa, lakini pia ni nini kilitokea baada ya pale.
Kuhusiana na yule kaka usijali, yule ni rafiki yangu tu, na pia hawezi kufanya jambo lolote. Alikasirika tu mara baada ya kuona lile tukio, wala usimjali.
Hii Mjeda, hili jamaa kama lichawi vile na huku limefika eti Waarabu wale.